Hali ya mchezo ilikuwa nzuri kipindi cha mwanzo, tumejitahidi ku maintain Simba. Unajua Simba timu nzuri kulinganisha usajili wao, wana wachezaji wengi ma professional. Ukiangalia wachezaji wetu sie tunafanya makosa mengi ya kitoto ndio yalituharibu. Ukiangalia magoli mengi tuliofungwa, tunachukua tunamiliki sie mpira, after wazi mpira tunawapa Simba, Simba wanaitake wanatufunga. Kwa hiyo umetuharibu mentality ndio ilitufanya mechi ya leo kupoteza kwa magoli mengi. Tatizo lilikuwa kubwa mentality, kwa sababu ukiangalia magoli mengi tumefungwa, mpira tunao sisi, tunauchezea katika eneo letu, Simba wanauchukua wanafunga. Kwa hivyo mentality ya wachezaji leo ilikuwa mbovu, decision ndio ilituharibu sana. Kwa hivyo mpango wetu wote ulikufa kwa sababu decision ilikuwa mbaya. Sijaingia kwa kushambulia, ukiangalia leo nimeingia striker moja tu mbele. Nimeingia kwa kudefend, lakini mistake ilikuwa katika sio kwa nao mpira Simba, tulikuwa nao si mpira. Umilikaji wetu tunasahau majukumu ya pass, ndio ilitukosti leo. Sasa leo ukiangalia magoli mengi midfield wangu ana mpira, wanamiliki, wananyang'anywa katika zoni yao, wale wanachukua mpira wanashindwa kwenda kuwakamata kwenye kushambulia. Kwa hivyo ndio umeona matokeo yake. Heshimu tangu mwanzo na tangu mwanzo nimesema Simba timu nzuri na wachezaji wazuri na walimu wazuri, imetimia kila idara tofauti na timu yetu. Kwa hiyo imekwenda kwa kuheshimu, lakini bahati mbaya mbinu zimefeli, wana matatizo, wanakuwa wana base timu moja. Ukiangalia hata center wa Simba katika real foul ule, serious red card, lakini why not? Hajatolewa. Kwa hivyo ukiangalia timu kucheza mechi ya Simba na Yanga automatic ama maarifa kama na pesa na timu zile, nyie hata mcheze faulu ndogo tunakosha yenu. Lakini wakicheza faulu uone kutolewa kadi. Kwa hiyo ukiangalia hata leo kama mniangalia mechi ilivyokuwa inacheza, sio cheza faulu za hizo. Tengeneza faulu nyingi. Sema hawa maarifa wetu nao vile vile sore wana matatizo, wanakuwa wana base timu moja. Ukiangalia hata center wa Simba katika real foul ule, serious red card, lakini why not? Hajatolewa. Kwa hivyo ukiangalia timu kucheza mechi ya Simba na Yanga automatic hawa maarifa kama na pesa na timu zile, nyie hata mcheze faulu ndogo tunakosha yenu. Lakini wakicheza faulu uone kutolewa kadi. Kwa hiyo ukiangalia hata leo kama mniangalia mechi ilivyokuwa inacheza, sio cheza faulu za hizo.